Yesu asifiwe sana, mtazamaji wangu wa Stewards TV, na kusalimu kwa jina la Yesu. Bwana asifiwe. Naitwa Rev.Michael Kinyanjui, na hudumu na kanisa la World Gospel Church of Kenya mjini Eldoret, estate ya Hill School. Nakukaribisha kwa neno la Mungu siku ya leo, na tutasoma katika kitabu cha Yohana 10 na mstari wake wa 3, na kisha tutasoma mistari michache. Maandiko inasema ya kwamba, and when he putteth forth his own sheep, he goeth before them, and the sheep follow him, for they know his voice. Verse 27, it says, my sheep hear my voice, and I know them, and they follow me. And I give unto them eternal life, and they shall never perish, neither shall any man pluck them out of my hand. Nataka kunena ujumbe wa Bwana, kichwa chake ni kusikia, jinsi ya kusikia sauti ya Bwana na kuitii. Mtazamaji wangu, nataka uelewe ya kwamba wakati Mungu ametuokoa, kuna mambo mengi alitupa kuwa kibali, na moja wapo ni kibali cha kuweza kusikia sauti yake. Maisha ya mwanadamu yameumbika katika sauti ya Bwana, na kwa hivyo jambo la faida kubwa katika maisha haya tunayoyaishi ya Ukristo ni faida ya kuweza kusikia sauti ya Bwana. Ingawaje wengi tuna masikio, ni vizuri kuelewa kuna masikio mengine ya mtu wa ndani, ambapo ni sehemu ambayo mwanadamu anaweza kuongea na Mungu Baba wa mbinguni, na akisha sikia sauti yake na kuitii, mambo ya maisha yake lazima yabadilike. Mara zote tangia mwanzo wa Biblia tumemwona Mungu siku zote wakiongea na Adamu pale kwenye shamba la Edeni, na anakuja kuwatembelea na sauti yake inasikika. Na sababu ya kusikia sauti ya Mungu ni kwa sababu tumeumbwa katika Kristo Yesu kwa sababu ya mpango wa Mungu. Na kwa hivyo hawezi ukaongozwa na Mungu pasipo kuwa na uwezo wa kusikia na kutii sauti ya Mungu. Praise the name of the Lord. Mara nyingi na siku zote katika any situation ya maisha kuna sauti ya Mungu. Watu wengi wamelia wakisema ni kana kwamba Mungu aliniacha. Watu wengi wameingia katika mitego ya kuporwa na kuingia katika majaribu ya dunia hii kwa sababu hawakuweza kuwa na wakati wa kusikiliza Mungu. Lakini leo nimekuja nikuambie ya kwamba baraka ama makusudi ya Mungu juu ya maisha yetu yamefichika sana katika kusikia kile Mungu anasema na kutii. Na ukishatii utaona baraka zinaanza kuja juu ya maisha yako na utainuliwa. Yesu akiwa hapa ulimwenguni alipoongea na wanafunzi wake, akawa akiwaeleza jinsi ya kwamba yeye ni mchungaji mwema na mchungaji asiye wa mshahara. Lakini akawaambia jambo la muhimu sana. Akawaambia, kondoo wa zizi langu wao husikia sauti yangu na kisha wananifuata. Maana katika desturi za Wayahudi, kondoo hawaongozi mchungaji, kondoo wanaongozwa na mchungaji. Na hata Bible inaposema katika Zaburi 23, Daudi anasema Bwana ni mchungaji wa maisha yangu, huniongoza katika njia za haki, huniongoza katika malisho ya majani mabichi. Kwa hivyo anaelewa ya kwamba kuna maongozi ya sauti ya Bwana aliye mchungaji wa maisha yake. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo wakati tumeokolewa, wakati tumeitwa katika huduma, wakati Mungu anazidi kututumia, kama hatutakuwa na uwezo wa kusikia na kuitii sauti ya Bwana, hatutaweza kutimiza makusudi aliyoyaweka kwa sababu ya maisha yetu. Yesu ananena jambo la muhimu sana, kwa sababu anasema ya kwamba my sheep hears my voice, kondoo wa zizi langu wanasikia sauti yangu. Ni vizuri kuelewa ya kwamba, mtazamaji wangu, hajasema kondoo wa zizi langu wanaweza kusikia. Anasema ya kwamba kondoo wa zizi langu, mimi nikiwa mchungaji mkuu Yesu, wao wanasikia. It is not optional. Na kwa hivyo katika kuingia viwango na viwango, lazima we train ourselves to hear the voice of God and to obey the voice of God. Praise the name of the Lord. Mara nyingi hata wakati umeamuka asubuhi, siku zote there is a voice of God ambayo inakuongoza katika makusudi yake kwa siku hiyo. Na kwa hivyo kama usipoweza kuwa na uwezo wa kusikia na kisha ukaitii, unaweza kosa kufanya ama kutimiza yale makusudi ya Bwana. Ni ya muhimu kuelewa ya kwamba ingawaje Mungu ananena na watu wake, pia hali wanadamu wana sauti zao, na tumeona katika maisha ya Daudi katika Samueli wa kwanza, Biblia inaongea Daudi alipotumwa na babaye aende akaangalie ndugu zake wakiwa katika vita, alipata mfalme Sauli na wale wanajeshi na ndugu zake wanakabiliana na huyu jamaa aliitwa Goliathi wa Gathi. Na Bible inasema Goliathi wa Gathi alikuwa anatoa sauti kubwa na kusema ya kwamba munitolee mtu enyi wana wa Israeli ambaye tutaweza kupigana naye, na yule ambaye atashinda, wale watashindwa itakuwa kwamba watakuwa the slaves ama watumwa wa hawa wengine. Na Bible inasema Daudi alipofika mahali pale na akajitoa ya kwamba atapigana vita, kwanza ndugu zake wakawa na sauti kinyume na maisha yake. Na hii ni jambo la kufahamu mpendwa, ya kwamba wakati kuna sauti ya Bwana, pamoja na sauti ya Bwana pana sauti zingine, na ni wewe utakayeamua ni sauti gani nitakayoitii. Lakini leo nitakwambia kwamba katika sauti ya Bwana kuna uzima. Praise the name of the Lord. Na maandiko yanasema Daudi alipoenda akamwambia mfalme atapigana naye, akaambiwa wewe ni kijana tu. Huyo ni mfalme anamwambia, hata watu walio na nguvu wana sauti. Na kisha akamwambia nitapigana naye kwa sababu nilipokuwa kule msitu nikilisha kondoo baba yangu, naliweza dubu alitokea nikamlarua kwa mikono yangu. So Daudi alikuwa na sauti ya Mungu ya kwamba anaweza akashinda vita zozote. Na kwa hivyo alipokubaliwa na mfalme, nataka utazame maneno ambayo Goliathi anasema, na hiyo ni sauti. Anamwambia ya kwamba, anauliza jamii ya Israeli, kwani mimi nimekuwa umbwa aliyekufa mkaniletea kijana kama huyu? Na maandiko yanasema akamlaani kwa jina la miungu ya Wafilisti. Naye Daudi aliposikia vile, maandiko yanasema naye akaanza kunena, akamwambia, wewe wanikujia kwa mkuki na mavazi ya chuma, but I come to you kwa jina la Mungu wa majeshi ya wana wa Israeli. Na kwa hivyo Bible inasema alipotupa lile jiwe, Likaweza kumwangusha Goliathi wa Gathi. Nataka kusema nini, mpendwa? Katika maisha haya tunayoyaishi, there are many voices ambazo zinaenda kila wakati. Sometimes unaamuka ukiwa mgonjwa, unasikia ni kama uko mgonjwa. That is a voice. Sometimes unaamuka ukienda kwa biashara, kitu ambacho kinakuambia ya kwamba hautafanikiwa siku ya leo. That is a voice. Wakati mwingine unamwona mtoto wako labda hajaweza kufanya hiki, labda jambo linakuambia ndani yako huyu mtoto hawezi akafaulu. That is a voice. Lakini nimekuja leo kutangaza ya kwamba ni vizuri tuweze kusikia sauti ya Bwana na kuitii, maana Bible inasema, Yesu alisema, kondoo wa malisho yangu, kondoo wa zizi langu wanasikia sauti yangu na kisha wanaitii, they follow me. Kwa hivyo hawafanyi vile wanataka, hata wakienda katika idara ya biashara, wakienda katika idara ya huduma, ukiwa mchungaji, ukiwa mtu yeyote, wewe ni mwimbaji, haufanyi tu, haui pale kwa sababu tu ya kutaka. You are there to obey the voice of God, to hear and to obey the voice of God. Praise the name of the Lord Jesus. In the Proverbs chapter 4, verse number 20, the Bible says, "My son, attend to my words, incline thy ear unto my saying. Let them not depart from thine eyes, keep them in the midst of thine heart, for they are life unto those that find them, and health to all their flesh." Tazama uhusiano uliye na baba huyu na mwanaye, na huu ndio uhusiano ulioko katika maisha yetu pamoja na Mungu wetu. Anamwambia ya kwamba mwanangu, yashike maneno yangu, attend to my words, yashike maneno yangu, yaweke masikio yako usikilize yale mambo ninayoyasema, kwa sababu mambo haya ninayoyasema si mambo ya kawaida. Anamwambia kwamba these words and this voice, they are life unto those that find them. Praise the name of the Lord. Some situation in your life, mambo mengine unayoyapitia katika maisha hayahitaji mambo mengi, yanahitaji uweke masikio yako na usikilize sauti ya Bwana, na kutoka mahali pale maisha yako yanaanza kubadilika. Many people wamekuwa watu wa kusikiliza hali vile ambavyo zinasema. Watu wengi wamekuwa watu wa kusikiliza watu vile wanasema. But today I come to challenge you. It is our season to hear what the Lord is saying. Like this time, tunaishi katika nyakati ambayo watu wengi wa kizazi chetu hawakuweza kupatana na mambo kama ya COVID-19, hawakuweza kupatana na mambo ya plagues. Lakini sasa katika kila taifa kuna mambo haya ya COVID-19 yameharibu kila idara, yameharibu uchumi wa mataifa, wameharibu uchumi wa jamii, wameharibu uchumi wa mambo mengi yanayohusiana na maisha ya mtu. Lakini sasa katikati ya sauti ya COVID, I came to declare kuna sauti ya Bwana ambayo inaongea contrary na ile mambo ya COVID inaongea. If we listen to people, tukisikiliza hata viongozi wa serikali, mara zingine wanafika mahali wanashindwa. Lakini huyu mwandishi wa Proverbs anamwambia mwanaye ya kwamba maneno haya ninayokuambia ni uzima kwa watu watakaokuja kuyatafuta. It has come a season the Church of Jesus Christ ifanyike kuwa ni sauti ya mataifa, kwa sababu tukisikiliza wanadamu tutashindwa, tukisikiliza watu tutashindwa, lakini wakati tunasikiliza Mungu lazima tutapokea ushindi. Maana anasema my words that I tell you they are life, hayo maneno ni uzima. Kwa hivyo jambo ambalo lazima tufanye, Jambo la kwanza, lazima tunyamazishe sauti za nje. Kama unataka kusikia Bwana, in Psalms chapter 46 verse 10, the Bible says, "Be still and know that I am God." Ukae mahali utulie, hata bila kunena, maana mara nyingi tunanena zaidi ya kusikiliza. Mara nyingi tunaomba Mungu, unakaa katika maombi for many hours, lakini haujipi muda wa kusikiliza response ya Mungu katika maombi yako. Kwa hivyo number one, kama uta overcome na utaweza kusikia sauti ya Bwana, lazima utulize any other voice. I know hata wakati wa sasa kuna sauti na kunenea ya kwamba hauwezi ukafaulu, kuna sauti na kunenea ya kwamba hauwezi ukaendelea, lakini be still na ujue ya kwamba yeye ni Mungu. Nyamazisha hizo sauti, na utakapozinyamazisha utasikia kile Bwana anasema, because in the midst of troubles there is a voice of God. Katika hali unayopitia, either ni kwa jamii yako, either in your finances, either in your family, either in your business, there is a voice of God, a voice of hope. There is a word of God that can give you life. Na kwa hivyo lazima uweze kujifundisha. External voices, sauti za nje zimefanya watu wasiweze kumtii Bwana, kwa sababu sauti za nje ni kama zile za Goliathi. Anaongea with a loud voice. The Bible says alikuwa anaongea until wale Waisraeli pamoja na mfalme wanaingia chini ya pango, wanaenda kujificha because of the voice ya their enemy. Na kwa hivyo kama uta overcome kutosikia sauti ya Mungu ama uweze kuletwa in the sense ya hearing the voice of God, you must silence all external voices in Jesus' mighty name. Number two, lazima unyamazishe sauti za ndani pia, kwa sababu the Bible says, as a man thinketh in his own heart so is he. Na mara nyingi tumefikiri habari ya kujidharau, mara nyingi tumefikiri habari ya vile siwezi nikaweza, mara nyingi umefikiri habari za vile you cannot make it. Lazima usilence every any other voice ambayo iko ndani yako, na ili uweze kusikia sauti ya Bwana. Praise the name of the Lord Jesus. Jambo la tatu, you must activate in you ya kwamba hauishi kwa mapenzi yako, unaishi kwa mapenzi ya aliyekuita na akakuokoa. Praise the name of the Lord. So inamaanisha ya kwamba you must connect yourself to the will of God. Mara nyingi tumefanya mambo kwa sababu ya vile tunafikiri. Mara nyingi umejipata unaenda kufungua biashara kwa mawazo yako. Mara nyingine watu wamekuwa conned, wametapeliwa na mikora na wale wengine, kwa sababu hata ulipofikiria habari ya kuanzisha a certain business, you never inquired from the Lord. Na hata kama uliomba, mara nyingi haukuweza kusikia sauti ya Bwana inasema nini. Na kwa hivyo jambo la nne, you must accept the will of God. Sometimes the voice of God haikuji vile tulitarajia. Mara zingine inakuja kwa kukuitisha jambo. Praise the name of the Lord. Na unaona ni kana kwamba ni Mungu ni kama anakuchezea michezo. Sometimes the voice of God haiwi ya kupendeza. Haleluya. Lakini lazima tujifundishe kusikia na kuiobey. Tazama mtu kama Yona wa Biblia. Maandiko yanasema Mungu anamchagua katikati ya manabii wengi. Anamwambia Jona, nataka uende Ninawi ukahubiri habari ya kwamba watubu kwa sababu wamenitenda dhambi. But the Bible says anapofika pale kwenye merikebu, badala aitii sauti ya Bwana, anaenda Tarshishi. And the Bible says wanapofika katikati ya bahari, bahari inachafuka, kwa sababu maisha hivyo ndivyo yalivyo. Many people sahi wako in the level ya bahari za maisha yao, in their way, wakienda katika destiny zao, Bahari imechafuka because they never obeyed the voice of the Lord. But I call upon you today, in the name of Jesus, we must come back to hear and to obey the voice of the Lord. Praise the name of the Lord. Anataka kusema ya kwamba careers nyingi, purposes nyingi za maisha, even in business world, katika ministry, katika mambo yote unayoyajaribu, they are hidden in hearing the voice of God and obeying the voice of the Lord. Praise the name of the Lord Jesus. In the book of Genesis chapter 22 verse 18, the Bible says, "And in thy seed shall all the nations of the earth be blessed, because thou hast obeyed my voice." The Bible is talking about Abraham wakati ameanza ushirika na Bwana. And it is so interesting, among many people in that generation, God chose Abraham. Na alipomuita akamwambia, toka kwa kwenu, halafu nitakuonyesha nchi utakayoienda. Abraham obeyed the voice of God. Ingawaje walikuwa baba yake Tera alikuwa mtu wa kutengeneza miungu, but these men obeyed God. Praise the name of the Lord. Can you imagine in your home, nyumbani kwenu, nyinyi ndio manufacturer wa miungu, and here comes another one anasema, come out of your home na twende nikakuonyesha nchi. Inahitaji a great obedience to the voice of the one who called you, na hajakwambia atakupeleka wapi. Sometimes the voice of God inaweza confuse mtu, maana Mungu alipokuambia na kutuma hakukuambia anakupeleka wapi, lakini anataka uobey sauti yake ili waze kuwa reality ya kile ambacho alisema. Praise the name of the Lord. Now here comes, baada ya many years, amembariki na mtoto ambaye ni wa ahadi, and the Bible says anapombariki, here comes the Lord, anamwambia nao, umenitolea kondoo, umenitolea ndama, umenichinjia hao wote, but this time I want you to sacrifice your son. It takes a man of faith to obey such a voice. Praise the name of the Lord Jesus. You can imagine the way they could sacrifice ile kondoo ama ile ndama, wanaichinja, wanaikatakata in pieces, but here comes the Lord, anasema unitolee huyo mwanao na umchinje kwa madhabahu. And the Bible says Abraham obeyed. And now here comes the Lord anaongea after the obedience, and this is the blessing of the people who obey the voice of the Lord. Anamwambia ya kwamba, and in thy seed shall all the nations of the earth be blessed. Yaani unabarikiwa kiwango cha wewe unafanyika baraka ya mataifa. Na sababu yake ni nini? Anamwambia ya kwamba because you obeyed my voice. The servant of the Lord, unanitazama, mwimbaji unayenitazama, wewe mwanabiashara unayenitazama, wewe mtu uliyeajiriwa mahali, you are pursuing a career, the secret of being blessed imefichika katika kutii sauti ya Bwana, katika kusikia na kutii sauti ya Bwana. Abrahamu anaambiwa ya kwamba because you obeyed my voice, now the nations shall be blessed because of your seed. Praise the name of the Lord Jesus. In Exodus chapter 19, the Bible talks about his people, the children of Israel. Na anawaambia ya kwamba chapter 19 verse 4 and 5, the Bible says, you have seen what I did unto the Egyptians, and how I bare you on the eagle's wing and brought you unto myself. Now therefore, if you will obey my voice indeed and keep my covenant, then you shall be a peculiar treasure unto me above all people, for all the earth is mine. See how God blesses his people. But he puts a condition. Anasema, anawaonyesha ya kwamba Mtazame vile niliwakomboa nikawatoa Misri kwa mkono wa nguvu sana. Anaambia Musa, go and tell my people. Now therefore, if they will obey my voice, glory to God. If they will obey my voice, they shall be a peculiar treasure. Watakuwa watu wa dhamana among many other people. Praise the name of the Lord Jesus. I desire today to be a peculiar person among other people by obeying the voice of God. So, kama Mungu akitusaidia, I'm saying that lazima mtu ajifundishe. We are not just mere men. Kama tumeokolewa, tumeokolewa kwa wokovu mkubwa kama vile Yesu ametuokoa, lakini siri imefichika. My sheep hears my voice. Praise the name of the Lord. It is not a choice. Najua una maamuzi unataka kuyafanya, kuna business unataka kuifanya, kuna jambo unataka kulitekeleza katika maisha yako. This is the word of the Lord. My sheep, they hear my voice and they follow me. Sio kujiongoza. It is not about leading ourselves. Hallelujah. How I desire today that there shall be men and women ambao they shall desire to hear the voice of God and obey it, for them to become special, peculiar people, to become a special treasure to their God. Can you imagine a certain town where God has chosen you as a peculiar treasure? Amekuchagua kuwa kitu cha dhamana, amekuchagua kuwa mtu asiye wa kawaida. Anaweza relate maisha yake, anaweza dhihirisha utukufu wake juu ya maisha yako. Praise the name of the Lord Jesus. Tazama vile Musa ameitwa pale mlimani, ameitwa na kuambiwa ya kwamba enenda ukakomboe watu wangu. Na kwa hivyo ni ya muhimu kuelewa ya kwamba wakati umetoka na kutii sauti ya Bwana, that is where the blessing of God inaanza kufanya kazi maishani mwako na maisha yako yanaweza kubadilika. There are many people ambao mnateseka because you never obeyed the voice of God. I came to tell you today, our God is merciful. Alimhurumia Jonah in the midst of the ocean, katika bahari katikati. Maandiko nasema akamhurumia, na alipotupwa kwa maji akaleta samaki wa kumuokoa, and that is the grace of God. Kwa hivyo na kuahidi siku ya leo katika jina la Yesu, kama ulifanya maamuzi pasipo kutii sauti ya Bwana, our God has another chance for you, na lazima Mungu atakurejesha. Lakini sasa lazima utrain yourself, maana these are something you must train, ya kwamba Mungu aweze kukuwezesha kumsikia na kumtii katika jina la Kristo Yesu. May I pray together with you katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, ninakuheshimu kwa sababu ya neno lako, na kuheshimu kwa sababu ya mtazamaji wangu. Naomba Bwana umsaidie na unisaidie pia kusikia na kutii sauti yako wewe Bwana, kwa sababu umeficha baraka, umeficha makusudi yako katika kusikia na kutii sauti yako Bwana. Wengi ulinena nao lakini wakajizuia na hawakuweza kuobey. Naomba Bwana uwasamehe, naomba Bwana umrejeshe kwa utukufu wa jina la Bwana. Ninakushukuru na kukutukuza, maana wewe ni mwaminifu na wewe ni Mungu wa dhamana. Kwa jina la Kristo Yesu ninaomba na hata kuamini. May the Lord bless you so much. Thank you for watching. Asante kwa kunitazama. Na Mungu akubariki na neema ya Mungu izidi kuwa nawe. Tutakuwa pamoja na neno litaendelea kwa jina la Yesu. Amen.